Merci beaucoup. Permettez que je puisse m'exprimer dans la langue swahili pour permettre aux filles, aux mamans et papas, à nos concitoyens, compatriotes vivant dans la ville de Baraka et ailleurs, dans les territoires et dans la province, de bien suivre et écouter mon message. Bandugu bapenzi, ninayo furaha leo ya kujikuta niko hapa. Nilikuya hapa commission ambayo nilitumiwa na liwali wa jimbo Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi juu ya kuangalia mambo ya sécurité. Lakini sasa nilikuya na baada ya kumaliza ile kikao tulikamata ma résolutions mbalimbali ambazo tulizitangaza. Mimi kama mtoto wenu na mchaguliwa wa tarafa la Fizi, sikukuya mikono bure. Nilisema nakuya na discours ya kuambia batu vita inaisha, place ku développement, comment concilier la guerre et le développement. Inabidi ni prêcher par l'exemple, na ndio maana kuya kwangu hapa niko na série ya misaada na ma projets mbalimbali zenye na lancer ku faveur ya batoto ya ville ya Baraka, ishara ya kwamba waliweza kunichagula wakanituma, sikuenda kubakia kibombobombo. Ningali na mwaka moja kama député national na mwaka moja kama mwaka ama miezi 10 kama vice gouverneur. Na mnajua hali ambayo tulipata katika nchi yetu, tunakuwa kwenye vita, sisi wengine hatucontrôler tena province yote, tunabakia tu na mafasi kidogo kidogo, ma territoires kama Uvira na Fizi, na ile mafasi tena tuko nagombania même ma taxes na wazalendo. Lakini kama leader mchaguliwa ana roho ya kusaidia, na waza ilikuwa ni période ya kusema tuko muvita, hakuna kitu tunaweza kufanya, muchunge hali ikuwe mzuri. Mais nous nous sommes dit que c'est pendant les moments difficiles ndio faut kuonesha upendo wako kwa raia. C'est pendant les moments difficiles ndio même ukichumbia mwanamke anajuaka huyu ndio ananipenda, huyu alinilea wakati ya magumu. Na sisi tumesema japokuwa hii magumu tuko nayo, ni lazima tuoneshe mfano. Siku ya leo, siku ya pili, tariki 1 mwezi wa 7, ni siku yenye kwangu ni siku ya lancement na ma donations za mingi sana. Bwana Provet, hapa ambao niko naongea na wewe, nimetoka natokea ku quartier Aibaz ambapo nimefanya lancement ya pont yenye na relier barabara mbili, des années et des années batu abapitaki kwa ile barabara. Hatutachunga l'État ifanye vitu yote, na sie tuko batoto ya huku tumebarikiwa. Un leader ni ule mwana anajua kuchangia na wengine. Personne ne peut être content d'être riche au milieu des pauvres. J'essaie de faire ce que je peux. Na tulilancer avec délai ya 2 mois. Et là, c'est précis. On va faire un pont béton armé. Ta permettre ma véhicule yote kupita. Quant à ce qui concerne les donations, dans cette même ville, juste mwa période rafika, j'ai remis 65 sacs de ciment ku église méthodiste libre pour la construction ya nyumba ya évêque. Na bakatuonesha tena wanakosa drum pour répandre la parole de Dieu.
Tuliwapatia 65 sacs na drum. À part ça, nous avons fait un don aussi. Na tulisema tutaendelesha ku RCK. C'est une radio très suivie na yenye ilitushindikiza wakati wa magumu. Un bon parent, un bon politique ndio anakumbukaka benye balikuwa nayo wakati ya shida. Il y a des radios qui nous ont accompagnés, ça tulikuwa mu opposition, atulikuwa hatuna kitu. Même un 10 dollars tulikuwa nakosa. Mais kama tunafanyikiwa tutabasahau wale watu. Nilienda kuona nyumba biko najenga, unajua maisha iko magumu. Miaka 3 mtu kunajenga nyumba malize. Nilibapatia nabo 60 sacs ya ciment. Na nilibapromettre ile na bapa nikikuya tena munibebe pale nitaongeza nihakikishe hii nyumba inaisha. Après hapa ku province éducationnelle hatusemi vitu vya audio, tunaleta saki 100 ya ciment na zote tuko na pana ni ndakuja hapana umasima wengine wengine wa kubabaisha na ziko hapa. Ni nia ambao tunaonesha mie pamoja na wale wote wananishindikiza ya kwamba tuko déterminés kuleta maendeleo. Tunapenda tuchanger paradigme. Tulizoea kuona viongozi, tulizoea kuona wa député, wa ministre, sijue matitres za ajabu na wa directeur de cabinet. Mais Mungu yeye peke anajua kama aliacha trace. Mais nous, nous sommes déterminés avec bale wananiaccompagner kuacha matrace na wajulisha raia ngali mwaka moya watutege sasa tutafikisha miaka 5. L'ère du bilan n'est pas encore arrivée. Aujourd'hui tunatoka kuacha. Mais je ne me limite pas à ça. Nishaona vitu viko mingi tutachoka. Après kutoka hapa niko naenda ku marché Je t'aime. Marché yenye tulijengewa tu na watu avec rareté avec la montée des eaux ya lac, batu walianza kosa soko. Ba mama balitulilia, balicontacter ma équipe yangu. Tuko naenda kulancer construction ya hangari mbili. Leo sisemi vya kesho, sisemi vya je te marierai, ni vya leo. Na après pale tutatoka pale, nitajielekeza Katanga leo leo, juu inatakiwa kesho nirudie. Tunaenda Katanga ambapo niko naenda na mweye benye masomo province éducationnelle. Imaginez-vous, masomo iko inalipiwa na leta, banafunzi banaikala kumatofari na banakosa vingine masomo. Bitu ya kushangaza. Niko naenda kulancer construction ya porte 6 za masomo pale Katanga. Na haiko tu hiyo, nilikuya na msaada wa madawa ambayo leo niko naenda kusaidia centre de santé ya Katanga bapate madawa, bapate madraps. Wamama sa wanaenda ku hôpital biko kwambia lusha drap yobo mboka, bamama banazala lushe yobe essuie-main obojojo vile tona essuie-main e wembe lushe yobe wembe. Nilileta madawa, nilileta madraps, nilileta maessuie-main. Tout ça, c'est pour contribuer kwa kusoigner conditions de vie. Comme Fizi yetu kuko madiversité ya makabila. Pour la première fois leo pale Katanga nishatuma batu banioneshe terrain, niko naenda fanya lancement ya bureau ya mutualité ya Bafuliru.
Autant de donations, autant de projets ziko lancés siku ya leo. Ni siku yenye iko exceptionnel, mais watu wanaweza kujiuliza hivyo vyote Jean-Jacques anafanya aye? C'est un problème de volonté. Dans la vie, ukitaka kusaidia, il faut kujinyima et il faut kuprogrammer vile vitu na unavitia mikono ya Mungu na Mungu anakusaidia na unakuwa entouré na watu wema. Juu mubimoya kuko batu biko karibu yangu benye biko nanisaidia na vingine na mimi natoa. Donc kama uko bien entouré na uko na watu wa roho mwema, unaweza fanya vya mingi. Unaweza kuwa Goliath, unaweza kuwa David na unashinda Goliath. Kwa hiyo monsieur le prophète, napenda hii donation yangu ya leo istimuler bengine, hususani mweye, kuendelesha hii projet isisimame, na haiko ya mara mwisho. Mwenye anapana kidogo anapanaka tena mingi. Mwaminifu mu madogo anakuwaka mwaminifu mu makubwa. Ce n'est pas exclu tena tukuye hapa na tusaidie pourvu hii province éducationnelle ibakie huku. Batoto ya Fizi benye abana habari, sie tuko mu siasa.